Mojawapo ya maeneo ambayo huchafua mazingira kwa kutupa takataka ovyo. Dorothy Awino kutoka kaunti ya Siaya amevumbua mbinu ya kuondoa dhana hiyo kwa kutengeneza mvinyo kwa kutumia maganda ya maembe.
Throwing it, we use it.
Dorothy Awino, mwanafunzi wa biashara kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, amepata njia ya kutengeneza mvinyo bora kutoka kwenye maganda ya maembe. Awino ameweza kuleta uvumbuzi huu ambao unanuia kubadilisha tasnia ya utengenezaji wa mvinyo kwa utumizi wa malighafi. Mradi wake sasa unaendelea kukua na unasimamiwa na kituo cha mafunzo ya kilimo na maendeleo katika kaunti ya Siaya.
Most of these factories, when they are doing their mango juices or other people, you peel the mangoes, and then the peels are thrown as waste, and also the seeds are also thrown as waste. So as we innovated a way of making them into use, it also helps us in maximizing our profit. So these peels, instead of throwing it, we use it to make the wine.
Mwanabiashara huyu anasema kuwa biashara yake ni ya kudumu na inayojali mazingira, kwani itatumia kila sehemu ya malighafi yao ambayo ni maembe. Bi Awino anaelezea mchakato mzima wa utengenezaji wa mvinyo, akionyesha kwamba mvinyo huu unajaribiwa katika maabara yao ili kuhakikisha ubora na usalama wake. Kulingana na Awino, mvinyo unaotengenezwa ni wa hali ya juu.
We are not doing it commercially. We only do it by order because we have challenges as a group. We have the knowledge of making wine, and actually the only thing that we don't have is the investment capital. But it's a good venture which can really employ so many people. It's a venture that can bring a lot of revenue to the county government of Siaya, to even Kenya as a whole. And it's a venture also which can improve the livelihoods of the youths who started this like us.
Hata hivyo, mradi huu unakabiliwa na changamoto, kwani wawekezaji wengi aliowasiliana nao huepukana na biashara ya mvinyo na kutaka tu kujihusisha na biashara ya sharubati ya matunda. Hivyo basi, Dorothy anatarajia kupatana na mfadhili ambaye atasaidia mradi huo na kuufanya utambue uwezo wake kamili. Anatabiri kuwa akipata shilingi milioni 10 ataweza kusambaza kwa maduka ya mvinyo katika kaunti ya Siaya na